Anasemaje? Wa 16.
Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji.
Unasikia? Wamepewa maagizo kwamba watoke katika huo mji. Baba, watoto, mke, wakweze hawana habari, hawataki. Mpaka malaika anawaonea huruma kwa yale anayoyaona anakwenda kutendeka mbele. Anawashika mkono, anawatoa nje. Haleluya! Nimekwambia utakapofika kule utakwenda kuona. Anawatoa nje, anamshika mkono, toka nje. Mbona nimewaambia hamtaki kusikia? Na mke wake na Rutu anashika mkono. Inawezekana tukahubiri ukalia sana, inawezekana tukahubiri ukasikitika sana, inawezekana tukahubiri wewe ukakumbuka uliofanya, lakini inawezekana hayako ndani ya moyo wako, ni ya juu tu. Bwana Yesu atusaidie. Nisomee mstari ule huo huo ndio nasimamia hapo, 17. 17 huo.
Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako mwenyewe.
Akasema, endelea.
Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote. Ujiponye mlimani, usije ukapotea.
Ujiponye ukapotea. Sema jiponye nafsi yako. Halo. Unafikiri hapa kuna mtu atakwenda na mwenzake mbinguni? Nafsi yako wewe. Au wanawake tulionao ni wa muda, wanaume tulionao ni wa muda. Ni wa muda. Azae watoto, akupikie chakula, akutengee maji ya kuoga. Hey! Ni wa muda. Katika mambo ya kiroho, kila mmoja ndani ya nafsi yake anatakiwa kusimama yeye kama yeye. Usisimame kwa sababu mke wako anakuangalia, wala usisimame kwa sababu wako anakuangalia. Kila mmoja ajiponye nafsi. Mbinguni hatuendi kwa mapacha, mbinguni hatuendi si kufanya nini. Kila mmoja nafsi yake anaambiwa Lutu, utakuja kuona kilichotokea. Hivi mke wa Lutu alikwenda? Salikataa. Salikataa. Nawauliza, salikataa. Mke wa Lutu mpaka leo ukienda huko Sodoma utalikuta lile nguzo la chumvi. Napenda wa mama mnisikilize. Mnisikilize. Hakuna lifti. Hakuna lifti. Mara kwa mara siku zote wewe mama uliyeokoka, simama na Mungu wako. Simama kwenye kweli ya Mungu, usiliuishe neno. Simama katika neno. Haleluya. Wala msifarijiane. Narudia ile mtu mmoja akasema, hivi kule mbinguni tunapokwenda mimi huyu mke wangu atakuwa wasema mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Mnaoleana hapa. Hapa. Wala mbinguni hakuna mtu atakaye kwenda leba. Wala mbinguni hakuna atakaye kwenda kwenye kibanda cha M-Pesa. Wala mbinguni hakuna mtu atasema ngoja nikaangalie mradi wangu wa kuku, nikaangalie mradi wangu wa nguruwe, mradi wangu wa kanga. Mbinguni ni kusifu na kuabudu. Anainama, anainuka, anaona kweli mbinguni. Ni kelele na makofi tu. Hapa kama unamalizia, malizia hapa duniani. Mke wa Lutu alikataa, malaika wanamvuta anakataa. Oh, haleluya! Alifikiria mambo mengi mke wa Lutu. Ukisoma katika historia, alikuwa na marafiki zake ambao hawajamjua Mungu, alikuwa na marafiki zake ambao wanamdanganya, alikuwa na marafiki zake ambao wanasema, nikwambie, haleluya, kuna wamama wengine, na wamama mnisubiri kidogo, nitawachapa kidogo na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wamama wengine anaweza akawathamini watu wa nje, asimthamini mume wake. Nakwambia, niliwaambia juzi, mimi huwa nafuatilia sana Injili. Niliwaambia juzi, mama mmoja, mnakumbuka, niliwaambia huyo mama mmoja anamwambia daktari, kampime mume wangu, nina wasiwasi naye, na alishakaa na marafiki zake. Nakwambia mwanamke, una rafiki Yesu asifiwe. Eti mimi ni rafiki yangu. Rafiki yako ni mume wako, ni mke wako tu. Jifanye siku utakata roho utayaona haya leo Biblia. Una rafiki, na ndiyo maana hakuna jambo lolote la msingi ambalo Bwana amelizungumza wakati mke na mume wanaoana. Alisema utawaacha baba na mama, utaambatana na nani? Na mume wako. Hajasema utawaacha ndugu na jamaa, watoto, rafiki. Utamwacha baba na mama, unaambatana na mume wako. Unapoambatana na mume wako, siri zote na mambo yote mwambie mume wako. Haleluya. Wako wanawake hawa, siri anazijua jirani kuliko mume wake. Halo. Na sasa hivi wanawake wengi wana viburi kwa sababu ya kufanya tu biashara, kupata tu hela. Ndio maana Mungu aliyajua, alisema wewe ni msaidizi, ukae nyumbani ulee watoto wapita. Maombi hayapo makanisani. Nasema nisikilize, maombi hayako kanisani kwa sababu ni hivi, Mungu hajakosea. Mwanamke akimiliki pesa, mwanaume ana sauti. Sema amen. Nasema piga kelele, mwanamke akimiliki pesa, mwanaume ana sauti. Haleluya. Utabaki kama zezeta. Namiliki pesa. Nikifanya hivi eti unataka haki sawa. Haki sawa, nenda bungeni, sio kanisani. Haki sawa, nenda ukagalini, sio kwa Mungu. Haipo haki sawa. Mwanamke amepewa mipaka yake na Mungu, mwanaume amepewa mipaka yake na Mungu, na haki sawa ni ya wapagani hayo. Haki sawa, haki sawa ya wapi? Kwani Mungu alikuwa mjinga kwamba utamzalia watoto na tamaa yako itakuwa kwa mume wako, naye atakutawala. Leo sasa hawataki kutawala, unabadilisha amri ya Mungu. Hata kama angekuwa rais ningemwambia hivi, katika mambo ya kiroho mwanamke yuko chini, hakuna vya usawa. Haya yameletwa na wazungu. Wazungu sio zaidi ya Mungu, Mungu ni zaidi. Haleluya! Mungu amesema mwanamume atamtawala mke wake. Wewe unataka utawale mwanaume. Ndio maana hata pesa mchangi. Fuatilia wanawake wanaomiliki pesa, hawatawaliwi na waume zao. Anashika hapa. Hii hapa, kanunue uji. Umeipata hiyo? Umeipata hiyo? Oh, haleluya. Ukishakuwa na tuwela, kaa chonjo. Mimi naona baba fulani unanitesa. Mbona kabla hujapata hela uko utesa? Hiyo wanawake nyinyi. Mimi sio Mageme ni Ruto. Asifiwe Yesu. Viela hivyo utaviacha. Heri ungejua ufalme. Unamwona mke wa Lutu amegeuka kuwa nguzo ya chumvi. Haleluya. Na akasababisha maafa kwa sababu mwende mkasome hii kurasa muangalie. Mke wa Lutu alileta madhara makubwa. Amebaki huko Sodoma na Gomora. Lutu anaondoka na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mimi wanafundisha pale, wengine wanasema ni aibu. Sio aibu, kwa sababu ya dharau ya mke wa Lutu. Maana Lutu alikwenda kutenda kitu kibaya sana. Alizaa na watoto wake, akawazalisha watoto. Chimbuko ni huyo mwanamke. Kama mama huyu angeongozana na Lutu, huyu mama asingefanya. Alikuwa na kizuizi. Wa mama, rudi kanisani. Oh, haleluya. Rudi kanisani, muombe Mungu. Hayo mnayotafuta ni ya muda. Unataka utajiri uende wapi? Alafu ukipata utajiri uko wapi? Hiyo ndio Injili. Sasa saa yote umekomaa, hela utazipata. Hela zinatakiwa za mpango wa Mungu. Utakomaa tu mpaka utazeeka. Mtu anagusa kidogo anapata hela kwa sababu yuko kwa Bwana. Sasa hivi masizoni haya imewaharibu watu. Hawataki kusikiliza Biblia, hawataki kukaa kusoma neno au jioni waombe. Ikija wako kwenye masizo. Tamchapa hivi. Na mwenyewe ameshakuja anafanya hivi na shingo. Huyo nani hapa? Alafu anakaa anafurahi na kuchapa wewe bila kujali wewe ni nani.
Watu walio wa Mungu, walio kiroho wanasikiliza malaika wa Bwana anasemaje. Anasema nitapaharibu mahali hapa. Wachungaji tunahubiri, wababa mbadiliki, wamama mbadiliki. Sasa hivi wamama ukiwaangalia wote wana mikoba hawa, wana mikoba, wana mikoba hawa, wana mama manini sijui mnayaita manini wanaita mama vikundi, ana vikundi zaidi ya 30. Hela akizichukua mume hazijui. Niliwahi kuona mwanamke mmoja amepewa 500,000 kwamba izakusaidia kununua mboga. Mwanaume anatoka kwenda sokoni na utuachie hela ya mboga, kapewa 500,000 ya mboga. Hela za wanawake mnatakiwa mzifungue ili Mungu awabariki. Mavikoba unaona mangapi mavikundi hayo? Uliwahi kutoa hata zaka kwenye mavikundi yako hayo? Tunakula tu peke yako. Bwana atusaidie. Mavikundi. Leo nakuona kwenye nini? WhatsApp si vikundi, si mnavitaji mimi sijui. Akienda kule anabaki tunagawana mwezi ufuatao. Wakigawana hata zaka atoi, wakigawana amalize hata madeni ya kanisa. Unategemea kanisa litakuwa na hela? Unategemea wewe utaenda mbinguni, mbingu za nani unaenda bwana? Mumshikuni. Lutu. Najisikia amani. Unajua kuhubiri injili ya ukweli hakuna shida. Wana hapa yani wanaona jamani unajua hali ni mbaya, usimsingizie Mungu. Hali ni mbaya, hakuna hela, hakuna. Lakini kwenye vikoba wewe upo kwenye kikundi una shilingi ngapi? Una hisa ngapi? Mimi maskini wa Mungu sina hata hisa. Mimi ni kuhubiri injili tukinipa kama 200 naweka hapa. Nikikutana maskini pokea. Basi kwani nikizikusanya hizo hela nitazipeleka wapi? Heri nile na Mungu. Nile na Mungu. Oh, hello. Ukiuliza hapa wanawake wangapi hawana vikundi na vikoba? Hawanioni shida zangu, wala hata simu yoyote. Hata jioni sina kikundi. Hebu kaangalia kale kikundi mnakokwenda kwenye kanisa lenu. Jioni hiyo. Haleluya. Wangapi wakina mama hawana kikundi? Ukimdanganya mkono unaishia huko huko, unakatikia huko huko. Moja. Hawa tu. Bwana asifiwe. Hamna. Sio vikundi lazima muungane watu wawili. Kuna vikundi vingine unapewa hela na mume wako, hii imeminywa. Leteni kikundi tu. Someni Biblia. Unajua Baba Maria pale uliponipa for example, sio issue. Bwana asifiwe. Uliponipa kale. Si nikatoka kamepotea kameanguka ziwani. Wewe fuatilia ni mwanamke gani anaweza kukuta labda aliyeokoka. Anafua nguo ya mume wake akakutana na shilingi 5,000 akasema amesahau na 5,000 hii. Akamrudishia. Anajua muujiza. Inaminywa. Wanacheza na pesa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilimpa mtoto mmoja alikuwa anafua pale nyumbani. Nikasema ngoja leo nijaribu. Nikaweka shilingi 5,000. Alinirudishia. Baba umesahau na hela huko. Alikuwa anafua zile nguo. Kaangalia, umesahau na hela hii. Yuko wapi ile nguo? Yuko na nani yuko sawa. Yuko wapi kaka? Yuko wapi? Hajafika. Kakaleta 5,000 kabisa. Baba umesahau. Mwingine ilikuwa ni muujiza. Na nyinyi wa baba na wa mama na waunganisha pamoja ili kazi ya Mungu iende. Jiponye nafsi yako. Jiponye nafsi yako. Oh. Eti mimi hapa, mimi jiponye nafsi yako. Malaika anamshika Lutu. Wanamuondoa kwa nguvu. Wale wengine ile mama anafikiria, nimemwacha shangazi yangu, nimemwacha rafiki yangu tena dada yangu ya vikoba, mimi siendi. Baada ya kujiponya akageuka. Alipogeuka akawa nguzo ya misumari eti. Nguzo ya nini? Chumvi, tunaifahamu chumvi. Tubadilike. Badilisha maisha yako. Jiponye nafsi yako. Utajiponya kwenye nini? Haleluya. Nikuulize, utajiponya kwenye nini? Soma, nisomee pale Mwanzo 19:23, kuna mistari kama mitatu mpaka 29. Nisomee pale.
Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake akawa nguzo ya chumvi. Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana, naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ya hilo bonde, na tazama, moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru. Ikawa Mungu akaona alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu akamtoa Lutu maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu.
Amen. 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 Unaona? Biblia inasema ndipo kiberiti kikawashwa katika Sodoma na nini? Biblia imesema Lutu akakimbia, maana Lutu alikuwa ameambiwa aende mlimani, lakini yeye akaomba aende nchi ya bonde wapi? Soari. Wakamkubalia, wewe nenda. Ibrahimu anakuja kutokeza na angalia moshi mkubwa unapanda, watu wameteketea na kuungua. Hii tunayowaambia wapendwa, utakuja ukutane naye. Kama hautajirekebisha utakutana naye. Mwingine anajipa matumaini, mimi nikikaribia kufa au nikikaribia kuzeeka na natubu. Utatubu saa ngapi? Huwa hakuna nafasi ya kutubu. Kama ulitubu unatakiwa ulinde wokovu. Maisha yako hayo ulionayo, tunasema kila siku tunahubiriana. Ikinyesha mvua wewe hautaki kuja ibadani. Watu wanakufuata, tupe mchango, michango imezidi. Lakini utasema magonjwa yamezidi, michango imezidi. Nataka nikwambie utachanga mpaka unaingia kaburini. Asikudanganye mtu awaye yeyote. Hata serikali inakopa na ina madini. Haiwezi kuacha kukopa, haijitoshelezi. Haleluya. Nilikwambia siku moja kwamba una bahati kuwepo hapa. Kwanza hatuna michango. Michango yetu ni midogo midogo. Midogo. Nani anaweza kulazimisha? Nilikuwa naangalia kitabu hapa. Ile fomu aliyopendekeza ile mtumishi wa Mungu. Ngoja nije niitafute. Madeni. Watu wanabeba madeni alafu bado una nafasi ya kusimama na kusema nimeokoka. Umeweka nadhiri utaondoa. Hawa watu mtaenda mtazoea namna hiyo. Matokeo yake mtupo jehanamu. Ulikuwa na sifa njema, utakuwa na sifa mbaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jiponye nafsi yako. Sasa hivi hata upendo kwa watu umeisha. Nilikuwa naangalia hapa, nikaangalia baadhi ya mambo. Maombi watu wanaomba wanavyotaka wao, hawataki kufuata utaratibu wa maombi. Ndugu zangu, maombi ni mazuri sana, maana Bwana hujibu kupitia maombi. Bwana Yesu atusaidie. Ibada za Mungu nilikuwa naangalia hapa, nyingi zimekufa. Ukija kwa kina mama Jumanne, wako tu wanagosora. Na huyu aliyeleta haya mapicha masizo, unajua mahubiri hata huwezi kusikia mtu anaweka Moses Kulola pale. Huwezi kusikia mtu anamweka mchungaji Rute nyumbani kwake. Niliwauliza siku moja hapa, ni nani mwenye picha ya mchungaji wake nyumbani kwake? Anyoshe mkono. Tukija tunakuta ni picha la Bob Marley. Tunakuta ni picha la Simba na Yanga. Huyu nani? Huyu Sako. Kwa nini usiweke picha ya mchungaji wako? Huyu nani? Huyu mchungaji Rutta, ndiye mchungaji wako. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja tunakuta mamidoli ya paka na mapaka. Siweke picha ya mchungaji wako hapo. Sikiliza mahubiri ya mchungaji wako. Wewe sasa nije kwenye ndoa, nitoke vipi? Niende wapi? Paka nikatae, paka nikatae. Weka mahubiri ya mchungaji wako. Unajua unaweza kuwa umerogwa akili bila kujua wewe umerogwa akili. Niwape mfano. Wapande watu wawili, niwape mfano. Pande watu wawili, kijana, pande watu wawili hapa nitoe mfano. Wanaogopa.
Asante sana. Mwingine panda huku mmoja mwingine. Mnaogopa? Haya, panda mzee wa kanisa mmoja. Wape mfano. Wewe uko nyumbani kwako na wewe uko nyumbani kwako, si ndio? Hao wawili wako nyumbani kwako. Haya. Mimi nakuja hapa. Wewe una picha ya Moses Kulola. Na wewe una picha ya Moses Kulola. Mimi hapa nakuja nyumbani. Nasema, mbona umeweka picha hiyo? Hii picha naipenda kwa sababu ya 1 2 3. Na wewe unasema picha hii naipenda kwa sababu ya 1 2 3. Haya, tunakwenda kwenye mahubiri. Weka mahubiri ya nini bwana? Tungeweka ile nini season part 2. Hivi kutakuwepo na umungu tena hapo? Mnakuwa mmerogwa bila kujua nini mmefanya nini. Sasa je, mnaotazama hayo ma season mmerogwa bila kujua mmerogwa? Mmesharogwa. Maana kama msingekuwa mmerogwa, masaa yote unatamani Bwana arudi alichukue kanisa. Saa hizi unatamani uone part 4, jana uliangalia part 3. Itoke part ya 4. Muda unaenda, maisha yanaenda, hakuna kumtukuza Bwana. Haleluya. Hivi mmeshaangalia makina rasta meni yale marasta. Ukienda pale Igogo, yana makofia yale yanatukuza makofia. Huwezi kukuta ameweka kofia ya CCM au ya CUF. Kwa sababu Mungu wao ni rasta meni. Sasa wewe umeokoka, picha yako si ni ya mnyama twiga, umeiweka hapo, mchungaji wako hamna, mahubiri ukitaka kusikia kesho nakwenda kesho. Nitoke vipi? Nitoke vipi? Sasa ndio naona vijana sasa kwenye simu, nitoke vipi? Nitoke vipi? Bwana Yesu asifiwe. Utoke vipi? Utoke hivyo ulivyo. Yesu yupo anahubiriwa jamani, na mambo mengi yanakuja kwa sababu ukiwa kila wakati unadili na mambo ya Mungu, hata ukiota unaota mambo ya Mungu. Sasa naota ndoto mbaya, mara wamenifuata kunipiga ngumi, mara wamenikimbiza. Kwa nini wasikukimbize? Ulikuwa unasikia nitoke vipi? Lakini kama unasikia Mungu, Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa uzima, Bwana ndiye Bwana, hakuna mwingine kama huyu, utaota ndoto hizo. Sifiwe Yesu Kristo. Sasa hivi ukiuliza mtu anamaliza wiki nzima hajasoma Biblia, jamani. Jamani, tunaenda wapi? Biblia hujaisoma wiki nzima, unakuja kuisomea kanisani. Na unaona mchungaji anakuchelewesha. Siku hii ni siku ya Bwana. Wasabato wanakaa mpaka saa 12 jioni. Sasa hivi watu anakuchelewesha, unajua nina mipango, yule mtu sijui nitamkuta, sijui nitafanyaje. Unavuka kama unakwenda kukojoa, unaomba subiri kidogo mchungaji anamalizia na mimi simalizi. Kwa jina la Yesu, wewe uliyefanya contact na huyo mtu nenda. Msikilize, ndio siku ya Bwana, utawapata wapi? Wiki nzima hujahudhuria ibada. Leo ndio nimekupatia. Ndio siku ya Bwana. Ukae usikilize. Ikiwezekana ufunge kwa nguvu. Oh, haleluya. Nimeangalia hapa nikakuta kwamba upendo umeisha. Hakuna kujaliana, hofu ya Mungu. Sasa hivi ukikuta mtu anamuombea mchungaji wake, huyo mpe taji ya uzima. Hamna habari ya kuombea wachungaji wengi. Sana sana machungu tu. Eti umuombee mchungaji, mimi hapa, Baba wa mbinguni, naomba mtumishi wa Mungu, baba wangu wa kiroho, umbariki, awe na Prado, siku hiyo utatapika. Siku hiyo, hebu nikuulize hapa, tuache unafiki. Nikuulize, nani amemwombea mchungaji hapa? Au kwa kuwa nimesema kabisa kutoka ndani. Zamani, Bwana asifiwe. Zamani mzee Yesu, nafikiri ulikuwepo mama. Zamani sisi tulikuwa tunafuata washirika. Wewe mshirika, wiki inayokuja uje na maharage. Anatii kabisa na utaona, mchungaji, maharage kilo ngapi? Mbona umesema maharage kilo 3? Leo mwambie wameanza. Wameanza. Si ndivyo ilivyo? Mtu Anakubali kuingia ibadani na shilingi 2000, anaacha nyumbani milioni. Mchungaji, hayo ni makaratasi tu na vitambulisho. Ndivyo hali ilivyo halisi. Sisi tulikuwa tunatembea mpendwa, hela siachi nyumbani. Anajua uko nyuma yako anaweza kutokea ninayo mfukoni yote. Jamani wangapi? Ngoja, na nimesema nitawafundisha jinsi ya kutumia pesa. Hamjui kutumia pesa. Hamjui. Hata kama umesoma mpaka form 6, hujui kutumia pesa. Pesa kitu cha kwanza. Suleimani anaambiwaje? Jenga hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Malakia yuko wapi? Si nilikuwa nakwambia, uliona? Nikakwambia watu wengi walikuwa wanajua Zaburi imeandikwa na Suleimani peke yake. Tulikuwa wote pale tunaonyeshana. Lakini imeandikwa na watu wengi. Na kuna maandishi mengine hayajulikani nani aliyeandika. Lakini kwa sababu ya neema ya Roho Mtakatifu tunakwambia unapotembea mwambie Mungu usiwe mvivu, wewe